Mambo, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Posh Queen pamoja na Diamond Platnumz. Unajua kuna watu watakuwa wanajiuliza nini tena Diamond Platnumz na Posh Queen. Taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Posh Queen kwa sasa ni mjamzito. Ana ujauzito wa takriban wiki 16 ambao ni sawa na miezi 4 na ni ujauzito wa kaka Simba, kwa taarifa ambazo tumeweza kupenyezewa na mtoa habari. Na mbaya zaidi, taarifa inasema kwamba mama mkwe yule bibi wa mjukuu amekataa ujauzito huo. Amesemaje? Diamond Platnumz, niletee ujauzito wa watu wengine lakini si wa huyu dada, mimi simtaki kwenye listi ya wajukuu zangu. Kwa hiyo mama akasema kwamba kama kuna uwezekano Queen aweze kutoa ujauzito, lakini kwa upande wa Queen amesema hawezi kutoa ujauzito wake, atalea mwenyewe kama mtaamua kumkana au mtaamua kumsahau, lakini kwa upande wake hawezi kutoa ujauzito. Da. Kwani hawa dada waga wanapewa nini na kaka Simba? Hebu tuzungumze kwanza, tuanzie hapo before tujaenda kudadavua ujauzito Posh Queen. Yaani kitu gani waga wanapewa ambacho kinapelekea anajua kabisa huyu ni mtu fulani ambaye kwenye malezi ya watoto au kwenye mambo ya ujauzito anakuwaga mgumu, na yeye anaenda kumpa. Ukijua kwamba unaenda kuna nini, si hata watu waga wanajua kwamba hizi ni siku za hatari, kwa sababu mtu mzima unajua kabisa hizi ni siku za hatari za kupata ujauzito, hizi ni siku salama. Wao kwa nini inakuwa hivyo? Au ndo zile nimezaa na Diamond. Tena Diamond sio Diamond. Nimezana Diamond mimi jamani, ni star Afrika nzima na duniani. Ndicho ambacho wanakitafuta, sio kitu kingine. Sasa kwa ambaye umfahamu Posh Queen, huyu ni video vixen ambaye amekuwa kitrendi huku katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ana jiumbo lake bwana. Tuweni tu wa kweli. Ni mdada fulani ambaye amejaliwa kiumbo fulani vikitamu sexy sana. Sasa Queen kuna kipindi fulani zilitoka story kwamba yeye na Diamond wana date. Story zikawa nyingi, oh wana date, wana date, lakini si unajua kaka Simba waga anakataa. Akiulizwa anarusha mpira, anasema yeye hawezi kudate na Posh Queen, but hawana hata ushikaji, hawana kitu gani. Lakini ukienda kwa Queen ukimuuliza, Queen amekuwa akipandisha maneno, leo anaweza kajibu hichi, kesho kajibu hichi, lakini yote ni yote anaendelea kukaa mle mle ndani ya mstari kwamba yeye na Diamond wanafahamiana, kwa mujibu wa Queen ambapo amekuwa akifanywa interview ambavyo huwa anajibu. Sasa nakumbuka hata kwenye ile 707 The Great Gatsby alialikwa Posh Queen, alialikwa na alipendeza kweli, watu wakaanza kusema kwamba he, Tanasha pole mwaya, yani mpaka mke mwenzio hawara wa mwanaume wako anakuja kwenye party, maskini hata ujui, au hata kama unajua sasa utafanyaje? Ndo kwanza umeenda kutunzwa gari, umeenda kununuliwa iPhone ya macho matatu. Haya, hongera. Stories zikawa vile, stories zikaenda, mwisho siku tukaja tukaona siku moja Posh Queen alikuwa na Esma Dangote, watu wakasema kwamba si mnamjua Esma pia. Yani Esma akishajua kwamba kaka yake anakaa hapa anaanza kutengeneza urafiki. Sijui ni wale mawifi ambao huwa wanapendaga zawadi kutoka kwa mawifi zao, unakuta labda akishatengeneza urafiki na wewe, unakuta wewe kama wifi si unataka ndoa au unamtaka mwanaume, basi unakuwa unampampa vizawadi vinini ili azidi kukupamba pamba kwa kaka yake, vitu kaa hizo. Kwa hiyo watu wakasema kwamba ngoja tuone mwisho siku itakuwaje, lakini stories zimeenda, hatimaye ndio imekuwa hivyo. Tunafahamishwa kwamba Posh Queen ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na mtoa habari alikuwa ni Mega the Originalist, akawa anatoa hiyo taarifa. Mimi nikasema si mbaya tuweze kujuzana, na anasema kwamba baada ya Posh Queen kugundulika kwamba ni mjamzito, mama mkwe alikataa, akasema hawezi kukubali Queen akawe na ujauzito wa Diamond Platnumz. Anasema but kuna mimba imekataliwa na mama mkwe, sababu ni mchepuko, ila dada kaitunza na kwa sasa ina wiki 16, yaani miezi 4. Umeona? Anasema kwamba mimba ya Queen kwa Diamond imekataliwa kwa sababu ni mchepuko, na mama mkwe alikuwa hamtaki Queen, ni bora angekuwa permanent kama vile ambavyo alikuwa Tanasha, akawa na ujauzito alafu mwisho siku wakapata mtoto Naseeb Junior, au ilivyokuwa kwa Zari. Kwa hiyo ujauzito wa Queen umekuja kama ulivyokuja ujauzito wa Hamisa, mtoto wa Hamisa. Na mara nyingi unakuta mwanamke kama na msimamo anakuambia wewe hata kama ukikataa ujauzito mimi sifanyeje, siwezi kutoa huo ujauzito. Kwa hiyo kwa upande wa Queen ameamua kuendelea na ujauzito wake. Ndio maana siku hizi hatuoni sana zile posti zake mno, mpaka baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba corona bwana, unajua corona watu wengi sasa hivi hawapigipigi mapicha, kumbe mwenzetu tayari aishatunishwa tumbo na hatimaye unaambiwa ujauzito una miezi 4. Ujauzito wa miezi 4 ni mkubwa unajua. Tena kama hapo mnavyokuwa mnaambiana eti sijui afanya abortion nini, mnaweza mkaleta matatizo mengine. Kwa hiyo ujauzito miezi 4 ni mkubwa, amesaliwa na miezi 5, Mwenyezi Mungu akimjalia ajifungue salama. Sisi tunamwombea heri, sisi tunataka watoto jamani. Kaka Simba alinyanyasika sana huko nyuma, kaa anaambiwa hana kizazi kwa sababu ya wanawake ambao walikuwa na date nao. Kuna wengine hawakubahatika kupata ujauzito na walikuwa nao katika mahusiano kwa muda mrefu. Kuna wengine walitoa kwa mujibu wake, kama ambavyo anasemaga Peniel Mungilo alitoa ujauzito wake, na wengine vitu kama hivyo. Kwa hiyo amefikia hatua sasa hivi popote anapogusa basi mambo yanakuwa yanaitika, basi na anayaitikia. Kwa nini akatoe? Queen amesema hawezi kutoa ujauzito. Mama Diamond Platnumz yeye hamtaki Posh Queen kwa sababu anasema ni mchepuko.
Ni bora angekuwa permanent. Lakini kwa upande wa Mama Diamond amekuwa ni mtu fulani ambaye mara nyingi hakubali kubali hizi mimba za nani za kijana wake. Na hii ni kwa sababu gani? Nahisi ni kwa sababu Zari anataka kurejea. Na Mama Diamond na Zari wamekuwa mashoga sana siku za hivi karibuni, mpaka wamekuwa wakitumiana zawadi, na tunaambiwa kwamba muda si mrefu Zari atatua Bongo. Kwa hiyo kitu ambacho labda Mama Dai anakikataa na alikuwa akitaki ni kwamba Queen kuzaa tena na Diamond. Kwa hiyo tena Zari angeona yaani nilichokikimbia kipindi kile amemzalisha Hamisa, nimerudi tena kamzalisha Posh Queen, mbona itakuwa mtihani? Kwa hiyo anaona kama ni bora Queen atole ujauzito ili isiweze kuonekana kwamba Diamond Platnumz amempa ujauzito. Lakini Queen nasikia ndo ameanza kuvujisha hizo story kwamba ana ujauzito, vitu kama hivyo, na mwisho siku amesema ukweli. Kwa hiyo sasa hivi hata kama ikitokea ikaonekana hana tena, itaonekana ameutoa kabisa, lakini kwa mujibu wake amesema hawezi kutoa ujauzito. Atapambana na mtoto wake, atamlea mwenyewe, atahangaika naye, kama ni kwenye maradhi, kama ni kwenye furaha, kama ni kwenye shida, vyovyote vile atapambana na mtoto wake. Lakini kauli ya kuambiwa atoe ujauzito haitaki. Kwa upande wa mwanaume inasemekana yeye hana tatizo, sema ni mama mkwe tu. Mama mkwe ndo amekuwa mtu ambaye hataki kukubali. Na mwanaume anataka sifa, si anataka kuwa na watoto wengi, si unajua yani yeye unajua anataka kuburuza tu, yani anataka kuburuza chochote kinachokuja mbele yake kinakuwa chenye heri, kwa sababu si mtoto bwana, mbona hao wengine wanne anawalea, huyo mmoja ndo atashindwa kumlea. Lakini sasa mama mkwe ndo anaonekana kichwa ngumu, hataki kabisa, anamwambia kwamba naomba mwambie atoe ujauzito. Na walikuwa wamekuwa na ukaribu siku za hapo nyuma, tunawaona mpaka watu wakawa wanajiuliza Posh Queen vipi tena upande wa Galilaya, kuna kitu gani tena kingine huko kwa ufalmeni mwenzetu ha? Mbona kama safari zimekuwa nyingi, mara umepiga picha na huyu, mara umepiga picha na huyu. Haya, mwisho wa siku matunda yameonekana. Kumbe shosti alikuwa chakula ya bosi bwana. Kaka Simba alikuwa anakaa pale na maisha mengine yanaendelea. Hatimaye ujauzito umekuja kuwaumbua. Na wamekuwa akiulizwa mna mahusiano, kaka anajibu hapana, mimi Queen namuona ona tu. Queen akiulizwa majibu yake yanakuwa tata. Akiulizwa leo atajibu hili, kesho atajibu hili, ili mradi tu kuchengesha mambo, na mwisho wa siku mambo yanakuwa yanaenda kama ambavyo amekuwa akijibu. Lakini ndio hivyo, wanasema mimba sio kitu cha kujificha. Mimba haijifichi jamani, mimba haijifichi hata kidogo. Mimba inaonekana tena miezi 4 hiyo. Sasa hivi hata mate ameshaanza kuzoea, hatemitemi ovyo. Sasa hivi tu ameanza kuwa kawaida na maisha mengine yanaendelea. Sasa kama kuna kitu nakiona hapa yani sasa Queen naye jamani na kale kaumbo kake fresh, lakini si mbaya kwa sababu kaka alisema kwa sasa akiingia katika mahusiano anahitaji mahusiano ya ndoa, basi angezungumza vizuri tu, wakaoana, wakaweza kulea mtoto akiwa ndani ya ndoa. Lakini tunaambiwa sasa hivi roho ya kaka iko kule Afrika Kusini, anatakiwa bidada arudi, maisha mengine yaendelee, kwa sababu ndo mtu ambaye ana nyota. Unaambiwa akiwa na kaka nyota yake ina shine kweli kweli. Kaka anapata matuzo, anapata manini, mpaka anatajwa na billboard, sijui vitu kaa hizo, umeona, baada ya yeye kurejea kuanza kuzungumzika. Kwa hiyo familia inamtaka Zari aweze kurejea pale nyumbani Mbezi au Madale. Lakini sasa Posh Queen naye ameamsha mashetani yake. Unaambiwa Posh Queen mjamzito, ujauzito na miezi 4 wiki 16. Mambo ni mazito kweli kweli. Mimi nawaza tu vile ambavyo ulivyokuwa ujauzito wa Hamisa ukafichwa fichwa, hatimaye mtoto mpaka alipozaliwa na ikajulikana ni wa Diamond. Sasa vipi kwa Posh Queen? Ameona ni bora aseme mapema. Haya mambo ya kufichwa fichwa tu kama una ujauzito, yani ujauzito wako unakuwa unafichwa kama vile uliyezaa naye labda sijui ni nani, ni mtu gani ambaye hatakiwi kujulikana. Kwa hiyo Posh Queen ameona bora aweze kutoa taarifa mapema, ndio hivyo kawapa wadaku kule Instagram, wameanza kuzivujisha taarifa zake, na hatimaye sisi tukaweza kufahamishwa na watu wa karibu na Posh Queen na kusema kwamba jamani, Posh ni mjamzito, ana ujauzito wa nini? Wa miezi 4 wiki 16. Ndio maana hata siku hizi hamuoni posti zake sana, kwa sababu ataposti nini? Tumbo la miezi 4 limeanza kidogo kuonekana. Tumbo la miezi 4 si kama la mwezi mmoja au miezi miwili. Tena hasa ukimwona yeye mtu alivyokuwa hanaga katumbo akiwa na ujauzito, lazima katumbo kasogee, umeona? Kwa lazima utofauti utaonekana, tofauti na mtu ambaye ana tumbo, utajua tu labda ni tumbo lake, lakini kumbe mwenzetu mjamzito. Kwa hiyo mambo yamekuwa mazito. Sisi tunamtakia kila laheri, aukuze vizuri ujauzito wake, Mwenyezi Mungu amjalie, autunze mtoto awe anacheza cheza vizuri tumboni, mwisho wa siku ajifungue salama. Sasa huyu sijui atakuja wa jinsia gani, kwa sababu wa kike ni mmoja tu, afu wa kiume watatu. Sisi tunamwombea basi huyu akae wa kike ili aweze kuwa kidogo kuongeza nguvu pale kwa Latifa, kwa sababu Latifa anadeka sana kwa baba yake. Kwa hiyo inabidi Queen bwana, sisi tunakuombea ujifungue wa kike, hatukuombei dume. Anatosha Naseeb Junior, Prince Nillan Na Duli wanatosha wa kiume. Sasa hivi tunataka mtoto wa kike. Ayo shoga yake na Mama Dangote. Sasa sijui akizaliwa Mama Dangote ndo atamkubali, sijui ndo atamnunia naye kama ambavyo amemnunia mtoto wa Hamisa. Mimi ni hatufahamu, lakini taarifa zinasema Mama Dangote amekataa, amesema Queen, kama unataka kuwa na salama, naomba usijisemeshe una ujauzito wa mtoto wangu na hatuutaki huo ujauzito. Sasa mama mkwe unakataa, kwani wewe ndo umenani? Mbona mwanaume amekubali kwamba ni ujauzito wake? Jamani. Haya mambo ni mazito. Haya bwana, endelea kukaa na sisi, utazidi kuyajua mengi ambayo yamejiri katika mitandao tofauti tofauti, nasi hatutosita kukujuza katika lile ambalo litakuwa linatufikia mezani kwetu. Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakupatia taarifa zetu. Asante sana. Mimi naitwa Fatma, kwa heri.